Katika darasa la nne tayari wameanza mafunzo ya muhula wa kwanza, huku serikali ikiendeleza mafunzo ya mtaala mpya wa elimu katika kiwango hicho kwa mara ya kwanza.
Na masuala ya idadi ya vitabu vinavyohitajika na mbinu walimu wanazotumia kufunza bado vikiibua maswali.
Je, mtazamaji, wanafunzi wa darasa la nne wanasoma nini na vipi katika mtaala huu? Makori Ongechi alizuru shule tofauti na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hawa ni wanafunzi wa darasa la nne katika shule ya Uthiru Genesis eneo la Dagoretti wakiwa wanaendelea na somo la sayansi na teknolojia. Darasa hili lina wanafunzi 25 na kwa sasa wanapewa mafunzo ya kutambua vitu vyenye uhai na vile visivyo hai. Lakini tofauti ipo. Mbali na kwamba mwalimu wa somo hili ana baadhi ya vitu hivyo darasani, kwa wakati fulani wanafunzi hawa wanatoka nje na vipatakilishi vyao kwenda kupiga picha. Wanafunzi na walimu hapa wakionekana kufurahia somo la leo, utaratibu ambao walimu wa darasa hapa wanasema unawawezesha kutambua uwezo wa kila mwanafunzi kama ambavyo imeratibiwa kwenye mtaala mpya wa elimu.
You make things by your own, you create things, new things, and you use your brain as you make the things like a portfolio. We made instruments, string instruments, out of we reused strings, old bottles, and wood.
Pupils were able at least to identify most of the living and non-living things within their environment.
Na huku wazazi wakiibua maswali kuhusiana na idadi ya vitabu na vifaa ambavyo wameombwa kuwasilisha, mwalimu wa darasa la nne katika shule ya Harvest View Academy mtaani Embakasi anasema shule binafsi huchagua aina ya vitabu inavyohitaji kutoka kwa vile vilivyoratibiwa na KICD.
So at the end of the lesson, what I want to achieve is for them to know how to play around with colors. Mostly my aim was for the colors. Most once they know the primary colors, so by the time I'm teaching colors, they're able to identify. And also by the time we start drawing and doing different forms, they're able to know.
Kwa sasa ni miaka miwili tu kabla ya wanafunzi hawa sawa na wengine wa darasa la nne nchini kuvuka kuingia shule za sekondari kiwango cha chini bila kufanya mtihani.
We vetted on all the textbooks and picked two of them in each learning areas, and that is what the parents have facilitated us with, and the learners are ready to go.
Kwa sasa shule za kibinafsi zikionekana kupiga hatua kwenye mtaala huu ikilinganishwa na zile za serikali. Na kwa takriban dakika 40 ambazo nimeshiriki darasa hili kama mmoja wa wanafunzi hapa, kiu yangu na ari yangu ya kurejea darasani imeongezeka tena, nikitamania kuwa mwanafunzi katika darasa la nne. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.